بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله أيها الناس، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله سبحانه وتعالى: ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. وروي عن الإمام الباقر عليه السلام قال: في حكمة آل داود: يا ابن آدم، أصبح قلبك قاسيا وأنت لعظمة الله ناسيا، فلو كنت بالله عالما وبعظمته عارفا لم تزل منه خائفا. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa twaendelea na mfululizo wa khutba zenye unwan ya amradhul qulubi wa ilajuha, maradhi ya nyoyo na tiba yake. Na katika khutba zilizopita tulizungumzia maradhi ya kwanza yaliyoashiriwa na Qur'ani, nayo ni maradhul ghafla. Leo insha Allahu Taala tunataka kuingia katika maradhi ya pili au sifa ya pili katika sifa ambazo zimetumika na Qur'ani kuusifu moyo ulio na maradhi, nayo ni sifa ya alqaswa au alqasawa, au neno lingine pia limetumika kwenye Qur'ani kwa maana hii ni alghilza au alfadhadha. Yote haya matamko matatu yamaanisha hali moya au aina moya ya maradhi. Ima waweza kuyamkua ni maradhul qaswa au maradhul qasawa, vile vile waweza kuyaita ni maradhul ghilza au maradhul fadhadha, lakini lilotumika zaidi ni neno la kwanza na ndilo tutakalo kulitumia sisi insha Allahu Taala. Vile vile katika maradhi haya tutafuatilia nukta takriban tano. Kwanza ni kuyapitia au ni kulipitia neno hili la kasawa katika Qur'ani limetumika vipi na maneno mfano wake yaliyotumika. Nukta ya pili ni kuzipitia aya au hadithi zinaowatahadharisha Waislamu na maradhi haya. Tatu ni kuzungumzia athari na matokeo ya maradhi haya. Nne ni kuzungumzia sababu zinaosababisha maradhi haya, na mwisho kama wa kawaida tutakhatimisha ni al-ilaju wal-wiqaya. Vipi Qur'ani na hadithi zatufundisha kuyatibu maradhi haya au kujikinga na maradhi haya, tutatukua ndia gani? Ndugu zangu wapendwa, tunapoipitia Qur'ani kuhusu neno la kaswa au kasawa, utalipata limetumika mara saba katika aya sita. Limetumika mara saba katika aya sita, nikimaanisha kuna aya moja limetumika mara Mbili, ndio zikawa saba. Mfano Suratul Baqara aya 74, ambayo ndio aya nilofungua nayo khutba. Mwenyezi Mungu atuambia thumma qasat qulubukum, azungumza na Bani Israil, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Aliona katika aya hii limetumika mara mbili, mara ya kwanza kwa fi'li thumma qasat, na mara ya pili kwa masdar fahiya au ashaddu qaswa. Aya nyingine Suratul An'am aya 43, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falaula idh jaahum ba'suna tadarra'u, lau ilipowailia wao adhabu yetu wangelirudi nyuma wakanyenyekea. Lakin walakin qasat qulubukum au qulubuhum wazayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Tapata hapa Mwenyezi Mungu amelitumia neno qasat. Sitaki kulifasiri kwanza, nataka tulipitie tu, baadaye nitarudi kulieleza la maanisha nini. Aya ya 3 Suratul Hajj 53, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun walqasiyati qulubuhum wa inna adh-dhalimina lafi shiqaqin ba'id. Katika aya hii tupata pia Mwenyezi Mungu amelitumia neno hili kwa ismu fa'il, akatuambia walqasiyati qulubuhum. Pengine Suratu Zumar aya ya 22, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia faman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lilqasiyati qulubuhum. Ismu fa'il kama pale. Mahala pengine Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul Hadid 16, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillahi wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum. Mwenyezi Mungu amelitumia kwa fi'li hapa faqasat. Mwisho katika Suratul Maida aya ya 13, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna alkalima an mawadhi'ihi. Katika hizi aya sita tumeona limetumika kwa neno kasawa kwa miundo tofauti, qasat, qaswa, qasia, yani kwa ismu fa'il. Vile vile katika Qur'ani, nimalizie hapa, kumetumika neno ghilza na neno fadhadha ambayo yana maana sawa na neno kasawa. Katika Ali Imran aya 159, Mwenyezi Mungu alipokuwa amsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tabia zake, akimwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kwa ajili ya rehma za Mwenyezi Mungu wewe umekuwa mlaini katika kutangamana kwako na wao. Kisha amwambia walau kunta faddan, hiyo ndio fadhadha, ghalidhal, hiyo ndio alghilza. Nimeambia kuna maneno mawili, kuna alfadhadha na nini alghilza. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wanazuoni wasemaje katika kuyafasiri maneno haya mawili? Tusikilizeni, nasema walau kunta faddan, yani sayyi alkhuluq, ungekuwa ni mtu mwenye tabia mbovu. Ghalidha alqalbi, mzito wa moyo. Baadhi ya mufasirina wanena ai qasiyal qalbi, mwenye maradhi ya kaswa katika moyo. Hizi zote zingeli wakimbiza watu wakaipuka. Suala la kimsingi ndugu zangu, haya ndiyo matumizi katika Qur'ani, lakini cha kimuhimu sasa ni ma maana alqaswa. Tunapozungumza kwamba kuna maradhi ya upata huu moyo na maradhi yenyewe yaitwa kaswa. Kaswa inamaanisha nini? Mimi katika lugha ya Kiswahili nimetumia neno la kiamu la zamani, tukifasiriwa wakati tukisoma madrasa na wazee, Wakifasiri kaswa kwa maana ya kususua au ususuavu wa moyo, yani moyo kufa. Au pia waweza kufasiri kwa maana ya salaba. Ukirudi katika lugha ya Kiarabu wakwambia alqaswa tuqabilu lin, na ndio ile wala fabima rahmatin min Allahi linta lahum. Kinyume cha linta ya ulaini ni nini? Ni fadhan ghalidha, yani qaswa. Asalaba, ugumu. Na ndio mtu hufananishwa na jiwe akiwa na maradhi haya. Yani moyo unapokumbwa na maradhi ya kasawa hufananishwa na jiwe, kwa sababu jiwe ni kitu kina nini? Ugumu. Ndio Mwenyezi Mungu akanena kalhijara, ni kama nini? Mawe, au ashaddu kaswa, bali wao ni wagumu zaidi kuliko mawe. Ugumu wa nini? Dogo, nataka tusimame hapa. Moyo naozungumza mimi hapa, nimewaambia si moyo huu wa kimada, huu kipande cha nyama kinachopampu damu, haukusudiwi moyo hono. Moyo unaozungumzwa hapa ambao wakumbwa na maradhi haya ni moyo kwa maana ya senta ya mashair na hisia. Kwa lugha nyingine, Ayatullah Sheikh Makarim Shirazi katika wakati alipokuwa ayazungumzia haya maradhi kwenye tafsiri yake, alinena maneno haya. Alinena kwamba tukimwangalia mwanadamu, ukaulizwa suala ni nini kinachomtofautisha baina yake na mnyama, ni nini kinachomtofautisha mwanadamu na wanyama wengine kama kina punda, ng'ombe na kadhalika. Akanena watu wengi watakwambia ni akili, na ndivyo tunavyosomeshwa kwenye hata ilmu al-mantiq. Unaambiwa yaftariqu al-insanu anil hayawan bilquwwati natiqa. Pale unaposema al-insanu hayawanun natiq, yani natiq kwa maana ana akili, anafikiri. Ile nguvu ya kufikiri ambayo mnyama hanayo ndiyo inaomtofautisha. Sheikh Makarim Shirazi asema ni maneno ya sawa sawa haya, lakini yamepungua. Si hapo tu. Wa ila nikikuuliza suala tena, mimi namjazia, si yeye alonena. Nikikuuliza suala lingine, ni nini kinachomtofautisha mwanadamu na kompyuta au ala yoyote yenye uwezo wa kufanya mambo ya kiakili, mara nyingine hata kushinda akili yenyewe kwa spidi? Leo kuna program katika kompyuta au katika simu, mfano ukitukua Excel, si, wale wamezosomea kompyuta watajua. Katika Office kuna program ya nini? Kuna Word, kuna na nyinginezo, kuna na kitu huankuliwa Excel. Hii ni special kwa hisabu, na ajabu yake ukisha kuiset, mfano wewe wafanya biashara ama wajenga, wataka kujua hisabu ya kila siku ulivyotumia na total na minus na zilizobaki. Waweka mathalan mimi na milioni 10, leo nimenunua simiti 100, simiti moja ni shilingi kadhaa. Nimenunua bloki 1000, bloki moja ni shilingi kadhaa. Nimenunua, weka karibu zitu 20, bora uweke tu ni ngapi na bei ya kimoya ni ngapi, automatic mwisho ya kupa total kwamba ulizotumia ni hizi na katika milioni 10 zilizobaki ni hizi. Na kila ukija siku ukiadd yafanya nini? Ya kufanyia calculation. Na hii ni mfano mdogo, kuna makubwa zaidi ya hapa ndani. Sasa suala auliza Sheikh Makarim Shirazi kwa maneno yake ambayo ninavyoyafahamu, ikiwa kinachomtofautisha mwanadamu na mnyama ni akili, je, kinachomtofautisha mwanadamu na zombo za kielektroniki ambazo zafanya kazi kama inavyofanya akili, kama calculator, kama kitu kingine ni nini?
Yule robot atengenezwa leo na apewa uwezo sio tu wa kutaharak, mpaka wa kuanalyze information anazopokea na kuyua kupokea oda na kuitika na kufanya huduma kadha wa kadha. Nini kinachomtofautisha? Asema kuna element ya pili ambayo ni muhimu sana, niwasomee maneno yake. Asema al-ilmu wal-atifa wajhu tamayuzi al-insani anil hayawan. Elimu ambayo ndio hiyo akili na atifa ambayo ndio hisia, ndiyo anapotofautiana mwanadamu na mnyama. Sio tu kwamba mwanadamu ana akili. Kivipi? Akili ya kupa habari, mathalan ya kwambia pale kuna maskini, pale kuna yatima, pale kuna mgonjwa. Ni habari zaletwa kwenye akili kupitia zombo za hisia, kama habari za kihisia, au ni habari zaletwa na akili kupitia zombo za kimaanawi, kama habari zenyewe za kimaanawi. Baada ya kuletwa, akili haikupi msukumo katika habari ile kufanya chochote, haikupi msukumo. Hisia ni tongo, yani moyo, haijui kinachoendelea, lakini wakati inapokuja habari, hisia ndio yaingia kwenye habari zilizoletwa na akili, ikakupa msukumo kufanya kwa mujibu wa zile habari ulizopata. Unapomuona mgonjwa taabani, akili ikakupa habari huyu ni mgonjwa, akili yakomeka hapo. Hisia zaja za kwambia umuhurumie. Ndio pale kunapopatikana kitu huitwa nini? Huruma. Kukipatikana huruma, ndipo pale unapoinuka pa kumsaidia kwa kimada ukamsaidia, pa kumsaidia kwa kumpeka choni ukamshika mkono ukamsaidia, na ukatafaal na yeye kwa kumliwaza. Inaokupa msukumo ule nini? Ni moyo. Na hapa ndipo mtakuja kuiona Qur'ani mara nyingi imetanganya akili na moyo. Akili peke yake, elimu peke yake sio inaoleta mabadiliko kwa umma. Inaoleta mabadiliko kwa umma ni akili inapotangamana na hisia. Uzalendo ni hisia. Kutambua hapa ni kwenu ni hisia. Kukataa kuharibu kwenu ni hisia. Kukataa kuchafua mazingira yako ni hisia, si akili. Akili ya pita wewe barabarani waziona taka, wazipiga picha, waziposti. Lakini akili ile ile haikukwambia kwamba wewe pia ni jukumu lako kuziondosha zile taka. Lakini lao kungekuwa na hisia ya kiuzalendo katika moyo wako, kama pale unapotembea nyumbani kwako ukakiona kitu kimeanguka tiati, utafanya nini? Utakitunda. Kwa nini ulikitunda nyumbani, barabarani hukukitunda? Kwa sababu pale ulikuwa wahisi ni nyumba yako, huku ulikuwa huhisi ni kwenu. Ungaya nena kwa mdomo kwamba huku ni wapi? Ni kwetu. Haitoshi kunena huku ni kwetu ama hili ni letu, ni unayoyafanya kwa msukumo wa moyo ndio yakwambia wewe ni kwenu ama si kwenu. Sasa Sheikh Makarimu Shirazi asema moyo unapokumbwa na maradhi haya ya kasawa, baada kuwaeleza nini kasawa, ni pale moyo unapokuwa mgumu. Mgumu vipi? Nirudi tena niwasomee maneno ya wanazuoni. Mathalan, Al-Alamatu Tabatabai katika tafsiri yake asema alqasiyu, yani mtu mwenye maradhi ya kaswa au moyo mwenye maradhi ya kaswa. Alqasiyu min alqulubi ma la yakhsha'u lihaqqin wala yataatharu birahma. Moyo wenye kaswa ni ule ambao haunyenyekei haki, hata ukaiona haki, na hauhurumii.
Yani umekosa huruma. Maneno mengine ya Al-Alamatu Ash-Shawkani pia katika tafsiri yake asema al-qaswa ni nini? Qaswa asema ibara an khuluwiha min al-inabati wal-id'ani li ayati llahi ma'a wujudi ma yaqtadhi khilafa hadhihi al-qaswa. Ni pale moyo unaposomewa aya hautingishiki, unapotolewa mawaidha hata habari hana, hata kama hakuambiwa yeye, unapoona yanaostahiki kulia yehuteka waqian. Ndio yale maneno nilonena, utawakuta watu katika jinsi tumezokumbwa ulimwengu wa yeo na kaswa. Nitakuja kwenye mifano ya yeo mbeleni insha Allah. Tuko maziarani, twamzika mwenzetu, twamfusia, tulikuwa naye yana pap, tumemkosa, na kila mmoja hajui ni lini yeye, lakini utawapata watu habari hawana, huzungumza kukipigwa ziteko, kana kwamba yule ni punda au ni ng'ombe, tumekwenda kumtubukiza tu kwenye shimo. La yaanina. Na hapa ndipo hatari sasa, wakati moyo unapopatikana na hatari hii, huja ukakosa hisia. Ukikosa hisia ukawapata watu wamebakiwa na akili, hawana tofauti na maroboti, hawana tofauti na maroboti. Za kumkuta mtu ana akili ya kukuwekea data, kuna maskini wangapi, kuna mayatima wangapi kwenye hunumui, kuna aramil wajane wangapi, kuna walalaonda. Kama leo utaona watu wataketi kwenye Umoja wa Mataifa kwenye meza yule ile meza kumepangwa soda ngapi, kila mmoja kila aina ya zinywaji karibu aina 10. Bajeti ya mkutano ule pangine ni milioni 100. Huzungumzwa maskini wako wangapi ulimwenguni, wakiingia mahoteli 5 star ya makubwa makubwa, wakilala, wakitoka wakaenda wakiketi mezani, wakikusanya mafaili, wakitoa, wakitupa hisabu tu, kuna maskini wangapi na nini. Madha baada dhalika, kazi wanaoifanya wale haina tofauti na kazi inayofanywa na kompyuta. Kwa nini wasiinuke kama watawala wakasema pesa zile wanazozitumia zitolewe angalau zende zikalishe maskini milioni 10? Hakuna. Na ndio Uislamu ukaja ukatutahadharisha sana na maradhi haya. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu atuambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara. Wale Banu Israil miujiza, sidhani, pengine munisaidie, sidhani katika Qur'ani kuna taifa limezungumziwa katika kuoneshwa miujiza mingi na ya hatari na mikubwa mikubwa kama Bani Israil, hususan kwa Nabii Musa. Hakusaza la kuwaonesha, lakini walikuwa kama mpingo, yani hawakoni. Hiya usasa waona miujiza hapo hapo wabadilika, utafikiri si wao. Hatuna mai, apija simbo kwenye jabali, famfajarat minhu 12 aina, ukapasuka mato 12 kwa idadi ya makabila yao, kila kabila lina mfereji wake. Firauni ataka kuangamiza, apija simbo, bahari yapasuka kutoka barabara, wapita. Wakivuka tu upande wa pili, simwambia Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, maguu haya yakauka mai, wamwambia Nabii Allah Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, hala tupe na sisi kigombe kama hiki chao. Nyinyi Mungu handa kuwaokoa, hamu yakauka mai. Nini? Wamepanda upande wa pili, wameona jamaa wametengeneza kigombe kizuri kizuri, wamesahau dharubu zote za Firauni zile. Hii ndio kaswa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijara, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe kwa ugumu, hazina hisia. Jiwe halina hisia. Bali Mwenyezi Mungu asema nyinyi mumelishinda jiwe, ni kulionea jiwe pia kuwafananisha na nyinyi. Awaambia au ashaddu qaswa, nyinyi mwagumu zaidi. Kwa sababu gani? Atoa Dalili aambia wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar, kuna mawe majabali upasuka yakatoa mawe angalau watu wakanwa, yana faida katika maisha ya mwanadamu. Wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khashyati la. Kwa hivyo tahadharini sana na mambo kama haya. Mwenyezi Mungu pia katika kututanabahisha atuambia kwa lugha ya suala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Nitakuja mbele insha Allah katika mambo ya kujilinda na maradhi haya ni kuthratu dhikrillah. Mwenyezi Mungu atuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Dhikrullahi kwa ulimi na kwa fikra. Ukimhudhurisha saa zote Mwenyezi Mungu kwenye maisha yako ni kinga ya kuufanya moyo wako uwe laini. Kwa sababu ukimhudhurisha Mungu, amhudhurisha vipi? Wamhudhurisha na mambo mingi kwa kadri ya upeo wa uwezo wa akili yako. Moja, wajiuliza kwamba mimi ni mja, mimi niko kwenye milki yake. Leo naweza kuweko, kesho naweza nisiweko. Leo naweza kuwa ninacho, kesho naweza kuwa sina. Leo naweza kuwa nina afya, kesho nikawa nani? Mgonjwa. Leo endelea. Mambo haya yanapokuilia ya kuziba kupenyeza maradhi mingi kwenye moyo wako. Huwezi kupata kibri, huwezi kumdharau asokuwa nacho kwa sababu wewe unacho. Huwezi kumdharau aliyokilema kwa sababu wewe ni mzima. Huwezi zile itikadi zinazokuwa hadhir kwenye moyo wako za kulinda saa zote usiweze kutetea ama kuteleza. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatwambia alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Tayeni Mwenyezi Mungu. Kisha atutahadharisha, atuambia wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amad, musiwe kama wale ahlul kitab, yani Bani Israili. Muda ulikuwa mrefu kwao, wakaona labda hawafi tena. Faqasat qulubuhum, wakaingia kwenye maradhi ya kaswa. Al-Imam al-Baqir alayhi salam asema inna lillahi uqubatin fil qulubi wal abdan. Mwenyezi Mungu mara nyingine ana adhabu zake, adhabu za mwili na adhabu za moyo. Kama vile mara nyingine Mwenyezi Mungu anavyoadhibu watu kwa maradhi ya kimwili, vile vile ana adhabu yake ya kuadhibu nyoyo za watu. Miongoni mwao asema katika hayo maradhi ni dhankun fil maisha, ile waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, huwafanyia watu maisha magumu. Pili anena wa wahnun fil ibada, na kuwa wazito wa kufanya ibada, udhaifu. Wataka kuswali lakini kila ukitaka kuinuka waiona mwili haukuitiki. Wataka kufanya mambo mema lakini kila ukijaribu waanda mara moja mara mbili warudi pale pale pale. Haya pia ni katika maradhi, wa wahnun fil ibada. Kisha anena lakini hayo yote ni sahali. Imam Bakr asema wama udhiba abdun biuqubatin a'zama min qaswati alqalb, hajawahipo kuadhibiwa mja hapa duniani na mateso makali ya Mwenyezi Mungu zaidi ya kuwa na maradhi ya qaswatul qalbi. Akafika wakati moyo ukawa mgumu. Ala fikra, wazazi leo sana mazungumza mambo ya kijinsia haya. Ona siku hizi mitandaoni yamepewa kipaumbele. Wazungu walivyotaka kulifanya hili jambo la kawaida la wanaume kwa wanaume na wanawake kwa wanawake, na masala ya rangi zao. Na utaona twatumiwa clip mara kwa mara, sijui tahadharini zidude za vijana zimetiwa rangi hizo, tahadharini nguo fulani zina rangi hizo, ziatu, mpaka katika cartoons hizi sinema wanazoangalia vijana za zibonzo, Siku hizi pia kuna Spiderman ni gay. Tutahadharishwa hizo. Na haya ni mambo tutaka tutahadhari. Lakini kuna na kitu kingine kitambo kilikuwa chafanywa kazi hatukitaamali sisi. Haya mambo mimi nimewahi kuyazungumza mwaka jana katika mihadhara ya Muharram nikiwa Tanzania. Al-unf. Sinema nyingi mnazozitamali za sasa za watu wazima na za vijana watoto zatulelea kihisia kuwa mijabari na kukosa huruma ya moyo. Zitamalini nyenye wanavokatana katana kwa zisu. Sasa utaona mtu ampigwa risasi amekufa, ampigwa kisu, na pangine pale ikikingia kile kisu kamera itafanya nini? Itahepa hepa, huonesha. Siku hizi utaonyeshwa mtu humkatakata mtu kiungo baada ya kiungo. Ama sijui hamutaamali mambo haya ni? Wewe waziangalia, wajua maana yake zile, ukizoea kuziangalia zile zapenyeza kasawa kwenye moyo. Ni tabia ya mwanadamu anapoona mtu amegongwa ukaruka ile ukafanya ukasusua, ukasusumka, ndio kinyume cha kususua. Lakini huenda ukazoea kuona zile mashahid mpaka kwako ikawa mtu kusetwa, ukanyagwa kanyagwa kitu, kufanywa kama mkate kwako hakuna lolote, waweza kupita ukaenda zako. Haya ni maradhul qasawa. Vile vile ziangalieni cartoons wanazopangiwa vijana na hizi games wanazoteza siku hizi za zita, na ile umfu, zile nguvu, utumiaji mabavu wa kupita kiasi, kupigwa mtu ngumi akarushwa mita 100. Mimi mwanza kuona yale mambo ya matezo, zile zalelea kwenye vijana zetu hisia ya kukosa huruma. Ndio ile leo waweza kuona watu mtu uzama basi meme na mobile hutukua nini? Hutukua video, husahau kwamba jukumu lao kwanza kumuokoa kabla ya kutukua video, mpaka akamalizika akafa, na jamaa wakampigia like za kutosha, yani wakamshangilia. Haikasawa jamani, hii yaboreka yaboreka. Ndio ile twajiuliza leo, mbona watu hawataki kuelewa leo? Mbona watu sura waekezao waekezee kumoya? Qasawatul qalb, kasawa. Na hivi ndivyo walivyokuwa Bani Israila, thumma qasat qulubuhum. Katika hadithi nyingine amepokewa Imam Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi akimuhusia mwanawe Al-Hasan ibn Ali akimwambia, ya bunayya innama. Hapa nataka muziangalie cartoon na sinema vizuri sana kama walezi. Angalia Imam Ali anavyoashiria hatari ya kuwata moyo wa mtoto kuingizwa mambo ambayo wewe hukuyapangia. Awamwambia, wa'lam ya bunayya, jua ewe mwanangu, innama qalbul hadathi, moyo wa mtoto mdogo, kal ardhi khaliya, ni kama ardhi tupu, haina kitu. Ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu, kinachotupwa chochote humea. Ardhi haina kitu, ukitupa buru kutamea nini? Buru. Ukitupa mtee kutamea mtee, ukitupa nini mikuneni kutamea nini? Wa hakadha ma ulqiya fiha min shay'in qabilathu. Sasa amwambia fabadartuka, nilifanya haraka, sikumwata mwingine. Na wale wanaojiuliza tumekosea wapi, mimi nawaambia tumekosea hapa. Tumewawata wengine kuingiza kwenye nyoyo za vijana zetu kabla sisi hatujaingiza. Ima sinema ama zio ama nasari. Wewe hujaketi na mwana kumfundisha chochote, hata jinsi ya kula, ya kushika tonge atakula vipi, hujamfundisha. Wamshika mkono wampeleka kwa mtu ambaye si mila yake, si dasturi zake, si dini yake, si miondoko yenu. Hapa ni mahala tumefeli kiasi kikubwa sana. Na tufanye nini? Ni suala refu sana, lataka si mtu mmoja.
Nataka kwa jumla watu wakae chini waangalie alternative ya kulea. Hakuna badali ya baba, hakuna badali ya mama. Na Mtume na Uislamu watuambia miaka 7 ya kwanza ni ya baba na nani? Na mama, kuingiza maadili na adabu. Lakini hatutaki kuwajibika. Leo wamshika kijana miaka 2 wampeka nasari, ukiulizwa nini, wakimbia majukumu ya kulea. Mama ataka kuangata kishuga, kuingia kwenye matanga haya, akitoka kwenye tabala samaya, akiingia kwenye birthday, akiingia kwenye nini, basi tuko tayari kulipa, tulikimbie lile jukumu. Hatuna time na kuketi na vijana zetu kuwafundisha. Imam Ali amwambia Imam Hassan, mimi najua wewe ni ukurasa mweupe, sikukubali kuwata wengine kuchora. Mwanzo nilikimbia kuchora, ndio ile fabadartuka, nikafanya haraka bil adabi, kwa kukuingiza adabu na maadili, kabla an yaksuwa qalbuka, kabla moyo wako haujaingia kwenye kasawa. Mupo na mimi vizuri sana jamani? Kwa hivyo kasawa yaanza wapi? Kule chini kwenye miaka 2 ambao sisi twapawata, wapewa maadili ambayo si yao. Ndugu zangu wapendwa, katika dua ndio tumefundishwa mara kwa mara tuombe pia katika kutahadharisha mambo haya. Utakuta katika salatul asri, katika dua zilizopokea za kuomba baada salatil asri, twafundishwa tunene Allahumma inni a'udhu bika min nafsin la tashba wa min qalbin la yakhsha. Sasa rudi kwenye aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah. Khushu' ndo inaulinda kaswa. Ukiomba khushu', yani wamuomba Mwenyezi Mungu aitoe kaswa. Wa min Mola, mimi nailinda kwako wewe nisipate moyo ambao utakuwa na nini? Na kasawa. Katika baadhi ya munajat za Imam Zainul Abidin amwambia Mwenyezi Mungu, ilahi ilaika ashku qalban qasiya ma'al waswasi mutaqalliba. E Mola, nakushtakia moyo, nakushtakia kama ile mgonjwa anapomshtakia daktari, sikushtakia mashtaka ya kotini. Tasema wewe, nimemshtakia daktari wangu maradhi nilionayo. Allah ilahi ashku ilaika qalban qasiya, moyo ambao ni mgumu, moyo ambao hauna khushu, moyo ambao hauna huruma, ma'al waswasi mutaqalliba, na utukuziwe na wale waswasi alkhannas, uzungua huku akiupeka huku. Hii ndiyo kaswa ndugu zangu katika Qur'ani, kaswa ilivyotahadharishwa na Qur'ani na hadithi. Yani nimeshamaliza nukta ya pili. Nukta ya tatu twataka tuzungumzie sasa, yanapokuwepo maradhi haya hutokea matokeo gani, hatari zake ni zipi? Haya insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima tutayazungumza katika siku zitakazokuja. Mungu akitupa uzima, na yeye atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لنا ولكم بالقرآن العظيم، وصفى قلوبنا بصفاء الذكر الحكيم، وجعل منقلبنا إلى جنات النعيم. وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.